Hamjambo watoto wazuri. Leo nimewaletea hadithi nzuri. Umewahi kusimuliwa hadithi na bibi yako? Basi sikilizeni hadithi ya Bibi Chausiku.
Siku moja Bibi Chausiku aliamka mapema kwenda porini kutafuta kuni. Alipofika porini, alikusanya kuni na kuzifunga kwa kamba. Wakati akitembea porini alichomwa na mwiba. Akakaa chini kwa huzuni. Mara alipita kijana mmoja. Kijana huyo aliitwa Jumanne. Jumanne alimsalimia bibi. Bibi aliitikia na kumwomba amtoe mwiba. Bibi alisema, "Mjukuu wangu, naomba unitoe mwiba."
Unafikiri Jumanne alimsaidia bibi kutoa mwiba?
Jumanne alimsogelea bibi na kumtoa mwiba. Bibi alimshukuru sana. Alimwambia, "Asante sana mjukuu wangu." Baada ya kumaliza kumtoa bibi mwiba, Jumanne alianza kuondoka. Bibi alimuuliza, "Unaelekea wapi?" Jumanne akajibu, "Ninakwenda nyumbani." Bibi akamwambia, "Naomba unisaidie kubeba kuni zangu." Jumanne akajibu, "Sawa bibi." Jumanne alimsaidia bibi kubeba zile kuni hadi nyumbani kwake. Bibi alifurahi sana na kumwambia, "Wewe ni kijana mzuri." Mwanafunzi, na huu ndio mwisho wa hadithi ya Bibi Chausiku.
Hamjambo watoto